Chuo kikuu cha mji wa Doha kimetangaza wazi kwamba kinakwenda kubadilisha matumizi ya kile chumba ambacho Lionel Messi alikitumia wakati wote wa kombe la dunia na kuwa sasa ni makumbusho ya kwake Lionel Messi katika chuo hicho, lakini pia Qatar nzima. Kwa mujibu wa mwandishi wa habari Ashraf Ben Ayad, amesema kwamba chumba hicho pia kilikuwa kikitumiwa na Sergio Aguero ambaye yeye alilazimika kusitisha kujihusisha na masuala ya soka, na hiyo ni kutokana na kupatikana na matatizo ya kiafya ambayo yalimlazimu astaafu soka kwa ajili tu ya afya yake mwenyewe. Itakumbukwa Lionel Messi katika michuano hiyo alikiongoza kikosi chake cha Argentina kutoa ubingwa wa kombe la dunia mbele ya Ufaransa wakishinda kwa mikwaju ya penalty, na hiyo ni mara baada ya kwenda 3-3 katika dakika za kawaida na hata zile za nyongeza. Habari zaidi zinasema kwamba chuo hicho kimeamua kufanya hivyo kwa ajili tu ya kuonesha heshima kwake, lakini pia kwa timu nzima ya Argentina, na hiyo ni mara baada ya uamuzi wa timu ya Argentina wao kutokuamua kufikia katika hoteli yoyote ile katika hoteli ambazo zilikuwa katika taifa la Qatar, na badala yake wao wakaamua kutumia eneo la chuo kikuu cha Doha kwa ajili tu ya maandalizi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mazoezi, wakikabidhiwa swimming pools na viwanja vya kuchezea mpira na mazoezi mengine, na wao pia wakawa wametumia hapo kwa muda wote huo. Bado tunaendelea kufuatilia kujua hasa Lionel Messi mwenyewe ana mtazamo gani kuhusiana na hiki, lakini pia kumsikia baba yake mzazi ambaye amekuwa mstari wa mbele kujibu katika kila kile ambacho kinakuwa kinamhusu Lionel Messi. Kwa hiyo tunasubiri, lakini hiki ndicho ambacho kimeendelea kwa sasa katika taifa hilo la Qatar, hasa katika hicho chumba ambacho Lionel Messi alikitumia kwa kukaa kule kwa takriban mwezi mzima ambao wote walikuwa katika kombe hilo la dunia.